Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Mimi naitwa Charles Mwakipesile, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa Chama cha Mapinduzi kupitia Mbeya mjini. Taarifa iliyotolewa ndugu zangu ya ndugu zetu wa Barrick kukubali masharti yote 10 na hatimaye kukubali kulipa kwa kwanza dola milioni 300 ni taarifa ya kizalendo, taarifa ya furaha kwa Watanzania wote waliozalendo, na kila Mtanzania mwenye akili anapaswa kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mimi huwa napenda kumuita rais bora duniani. Anachokifanya ni kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, na anachokifanya ni kwa ajili ya maslahi ya Watanzania, wala zile pesa hazitawekwa mfukoni mwake. Yeye anafanya kwa maslahi ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wote ni lazima tumuunge mkono na tufurahie maamuzi haya yaliyotolewa ya Barrick. Na mimi nasema tu, kila mwenye akili ni lazima aunge mkono hili. Na nirudie kushauri mtu ambaye namuona tu Mtanzania mmoja tu, kiongozi wa chama cha ACT Bwana Zitto Kabwe, amekuwa akizungumza na kuwapotosha Watanzania. Amezungumza sababu za kiuchumi na leo ametoa mpya, anasema zile pesa zingerudishwa ingekuwa ni kuwanunulia kila mmoja Mtanzania apate gari dogo dogo. Hii inaonyesha kwamba ufahamu wake umekufa kama chama chake kilivyokufa, na ninamshauri tu aache kuzungumzia hivi vitu hivi, ashughulike na kuimarisha chama chake ambacho kimesha kufa. Hizi pesa zingepatikana, sio zingenunua magari ya Watanzania, zingeleta maendeleo. Watanzania wanataka barabara nzuri, Watanzania wanataka maji safi, Watanzania wanataka umeme, Watanzania wanataka miundombinu bora. Tunahitaji ndege nyingi zije ili bei zake zipungue, kila Mtanzania awe na uhakika wa kupanda ndege, sio kwa sababu ya pesa zile zikirudishwa ziwekwe mfukoni na kila Mtanzania apewe gari. Haijawahi tokea duniani, hata Marekani hawajafanya hivyo.
Kwa maana hiyo pengine madai kwamba.